Halo, halo. Jose, ni nini baya anakuja saa hizi naleta taxi? Yeah? What? Mimi? Nani amesema niligonga mtu? Mapolisi? Wanajua kwangu? My God. Sawa, Jose. Asante.
Marion, hebu kuja na hiyo jembe na panga. We,
Saidia wapi?
hata sio kunisaidia hapa, mahali ni pagumu. Hebu katakata hizo nyasi hapo kwanza, ndio nikifika hapo pasikuwe ni mahali patanisumbua. Chimba chimba hizo, katakata hizo na panga. Na ukate vizuri, usikate sukuma.
Ah, sawa.
Na uone hapo iko viazi. Unakata tu pole pole, sawa?
Sawa. Ai, na sasa hii kazi inachokesha.
Unajua wewe kulingana na kwenye nilikutoa, unajua ulikuwa umezoea kazi ya kwenda kuuza kwa duka, kuseng'enga kidogo kidogo.
Hii kazi siwezi.
Kazi ya shamba inachokesha. Alafu unajua,
Sasa unajua hata inafanyanga mtu akue mzee haraka.
Mtu akatakati hivyo, hebu nikuonyeshe vile unakatakata. Unashika hivi, angalia hapa, unakatia hivi, unaona hivi? Hivi. Unajua wewe umezoea kukatakata, hii sio sukuma, unashika hivi, unakatakata hivi. Hebu shika kata hivyo.
Ai bwanangu, sasa nitaweza?
Utaweza hii kazi, nitakuonyesha pole pole.
Ati hivi nikiwa ni hivi
Hivyo lalisha panga hivyo.
hivyo.
Hivyo. Hivyo hivyo.
Oh, haya.
Unajua hii kazi ya shamba si kazi rahisi, lakini ndio mzuri.
Na sasa hata nishaanza kuchoka.
Unajua hata zile pesa wanasema zinatokaka kwa mchanga. Lazima pesa zitoke kwa mchanga.
Ai. Hii kazi
Utazoea.
mi hata nishachoka.
Alafu unajua hata before mahindi zimee. Sasa next week tutaenda kuvuna nini? Viazi, unaona?
Ai!
Kazi ya kuvuna ni mzuri. Katakata katakata ndio nifike hapo. Unaona? Tukitoka kuvuna viazi, sasa tena tuanze kuvuna peas.
Mimi naona ni kama nitarudi kwetu. Kama hii ndio kazi.
Hiyo story unaanza hiyo, hapana. Hii kazi ni kuzoea tu, usikuwe na shaka.
Ai, na nimechoka.
Lakini unajua hata tujafanya muda mrefu sana. Leta hiyo panga nitoatoe nini? Hiyo matope. Alafu na wewe, hebu weka maji hapa.
Sasa ya nini tena?
Ya kuosha jembe. Unajua si ati hata kama nini, weka maji hapa.
Jembe inaoshangwa?
Si ndio? Kwa sababu ya kutoa hiyo mchanga isishike nini? Kutu. Weka maji hapo.
Eh.
Alafu sasa ndio kesho sasa tutakuwa tunaenda kupalilia kuvuna nini? Viazi.
Kesho tena.
Na hata nataka nikutume town uende ununue magunia. Hiyo imetosha. Uende ununue sasa magunia, unaona?
Na kwani wewe uonangi kama ninachoka?
Kuchoka ndio life na ndio maisha.
Mimi sijazoea hii.
Na ndio hiyo utazoea. Mambo ni pole pole, lazima uzoee. Mambo yote yenye unataka Marion nitakupatia, lakini yote inatoka kwa shamba. Tuelewane hivyo. Mimi umenielewa nikiwa mkulima, si ndio my dear? Na wacha kelele, wacha kelele. I promise you, lazima everything itakuwa sawa. Hii ni kazi, ni kazi kama ile ingine. Sawa sawa. Usikuwe na wasiwasi, nipatie kakitambaa. Kakitambaa. Wacha nikupita.
Wacha kwanza nilete chai.
Unajua before lete kwanza. Before lete hiyo chai, umetaja lete chai. Hebu lete sabuni.
Huku hata ulisahau kuja na sabuni jana hakuna.
Sasa hii ni kazi gani? Leta hiyo chai basi.
Sawa.
Na usinipe chai baridi, unajua sipendi chai baridi. Yote unajua hivyo.
Haya. Sawa basi.
Alafu uangalie hiyo kama ni sabuni hakuna na sukari.
Ati?
Utaenda pia town ukinunuaga magunia ya viazi kesho pamoja na hiyo sabuni na sukari, sawa?
Hata chumvi, vitunguu.
Na chumvi na koko na strawberry yote utanunua.
Ngoja naleta chai sasa basi.
Sawa sawa. Hata nimemaliza hizi. Sasa hizi zimeng'ara. Umesema hakuna chumvi, sukari?
Kuja kwanza tukunywe chai.
Sawa.
Na hii jua ya huku, inachoma. Haya sawa, ndio hiyo kiti.
Na ni moto?
Iko sawa.
Unajua mimi napenda kawaida chai moto.
Na hizi vikombe zako na nilikuambia si utanunua zingine.
Unajua town umezoea vikombe za kaulo my dear. Hey, nitakununulia zote. Na iko sawa, iko sawa.
Iko sawa? Sawa. Wacha mimi nifanye kazi nyingine huku.
Na ndio ujitayarishe kwenda kununua hizo magunia za viazi kesho.
Ai wewe na wewe, kesho bado na
Basi nitakupeleka, tutaenda na wewe. Upange useme zile vitu zote hakuna, sawa?
haya.
Sawa, lakini ya maana ni hiyo, ya maana ni hiyo gunia Ya maana ni hiyo gunia ya viazi kesho.
Nitaandika kwa karatasi. Na mafuta ya kupika na sukari.
Hata yako ya kujipaka.
Nimekosea. Kwa Waweru. Kwa Waweru.
Haujakosea? Ingia tu.
Ni Joram. Ah!
Joram.
Yay!
Ai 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 ai. Yaani ni wewe? Hey, long time bwana sijakuona Joram bwana.
Waweru. Bwana.
Na umeunda haki ya mama, umekuwa mzito. Hey, hey.
Hey, Mungu amenibariki bariki hivi.
Habari ya hata tuwezi sema ni masiku bwana.
Miaka.
Miaka.
Si ni kulikuwa lini?
Ilikuwa ni nini mara ya mwisho kuonana ilikuwa ni gathering ya Washeke.
206.
206 205 hapo.
Just
Tulikuwa tumeenda Kericho. Umekumbuka?
7 good years.
7 bwana. Mungu ni mkubwa.
Nimeulizia ulizia.
Umepitia hapa kwa hii duka ya huyu Kenya juu
Ao Kinyanjui. Sasa Kinyanjui akanielekeza akaniambia kwamba ulihamia hapa chini kidogo.
Hapa ndio sasa siku hizi nakuaga. Mungu alinibariki nikapata mahali. Sasa ninakaa hapa bwana. Hey, hey.
Mzee alikugawia hapa mzee.
Hapana. Hey, jasho bwana, jasho, jasho mtu.
Congratulations.
Hey, hey, nimesikia. Sasa ati siku hizi unakuaga wapi?
Sasa mi nilienda town.
Town hapa ama Ehe.
Pale kwa Njeke. Sasa hapo kwa Njeke hiyo shopping center. Nikaenda hapo. Nikaanza kazi ya photography.
Tourist.
Kupiga piga picha. Lakini baadaye Mungu amenibariki nikanunua Ritex hivi.
Taxi kusema oh, gari ya taxi.
Ka taxi inabeba watu.
Oh. Sasa
Sasa kutoka kwa hii kazi nikanunua taxi.
taxi.
Sasa nilipata shida hiyo jana.
Shida gani tena?
Jana nilibeba mtu na baada ya kumdrop nikirudi nikanock mtu mwingine down.
Shika nisiangushe. Kunok.
Yaani nikagonga na akakufa. Sasa nikakosa accident.
Yaani ukakosa accident.
Asubuhi ya leo nikaambiwa kwamba natafutwa. Sasa nikaona vizuri nije huku vijijini nijifiche several days.
Na ndio unaona,
Hata gari nimeona haiwezi ingia huku, nikaacha pale hapo hapo kwa shop iko hapo.
kwa hivyo umekuja mpaka na hiyo gari. Na ulithibitisha alikufa ama ni unajua hata mtu uliona kabisa.
Sasa nikae nilitoka nikaenda nikaangalia nikakuta damu tu na kumfanya hivi nikakuta ashakufa.
Pole.
Lakini nikafikiri kwamba hakuna mtu ameniona. Lakini asubuhi nikaambiwa gari lilijulikana namba. Sasa nikajua vizuri ni kwanza ni
Hebu ngoja, hebu ngoja. Marion!
Marion.
Marion!
Nani Marion tena?
Ngoja nitakwambia. Marion! Kuja, kuja. Kuja, kuja. Tuko na mgeni.
Hey, uli ama ni wife?
Unaona huyu sasa ni huyu anaitwa Marion.
Ulitoa wapi mzuri hivi?
Huyu Marion ndio sasa niliamua nishare, yani sasa yeye ndio wangu wa karibu. Na ndio nikaona nikuje tukae hapa, at least tusaidiane kazi ya shamba, tulimalime.
Ni wa wapi huyu?
Si ni wa huku tu.
Si wa town?
Kwenye mimi nilimtoa, mimi ndio ninajua.
Sawa, sawa, asante.
Na ndio Marion naye huyu anaitwa Joram, ni kazini yangu. Na si ati kazi ni ile ya kuwekelea.
First cousin.
Mama yangu na mama yake ni madada.
Yeah.
Sasa mama ya huyu ndio anaitwa Wandia.
Tumbo moja.
Mama yangu anaitwa Wairimu.
Sawa.
Mama yangu ni mkubwa kuliko mama ya huyu. Kwa hivyo ukimuona umeona ndugu yako.
Hey.
Ni sawa sawa? Ukimuona umeona ndugu yako. Matatizo yako kama siko karibu ni yeye yako. Atatusaidia kila kitu. Ulikuwa unafanya nini huko?
Kabla hajaenda mwambie kwamba nitakuwa na nyinyi hapa at least siku kadhaa
Wacha nilete
Kuna mambo tumeongea kama
kwa sababu ya problem. Utamwambia baadaye problem ambayo imenipata, baadaye nitarudi.
kwa hivyo atakaa na sisi hapa, na si ati atakaa siku mbili ama siku tatu.
Sawa?
Hapa ni kwangu na hapa ni kwake, atakaa mpaka wakati atasikia kuenda. Kwa hivyo amekaribishwa hapa. Si ndio? Ulikuwa unafanya nini jikoni?
Nilikuwa nakata mboga.
Kuja ukatia hapa hata tuendelee kujuana zaidi. Na kama kulikuwa ulikuwa umeniambia hakuna. Sasa umemuona?
Nasikia.
Niliamua kutulia kabisa. Mimi niliamua afadhali kutulia na nitulie huku mashambani. Unaona kama ni town. Na si ati ninasema kwa ubaya, mambo kama hayo ndio mimi huwa ninaogopa. Hapa tuingie, tuko na shamba hapa. Tunapanda viazi, tunapanda mahindi, tunavuna. Sasa hata kama ni kwenda town, hata ndio nilikuwa nimesema tunaenda kesho, ni kununua vitu ndogo ndogo, chumvi, sukari, vitu kama hizo, na saa zingine kwenda kumtembeza. Sasa Hiyo kazi kidogo kidogo ya shamba ndio huwa tunafanya. No, si ati sina mambo zingine town. Nikisha kwa hivyo
Una bahati sana kazi. Una bahati.
Lakini hata una bahati.
Si nimekuwa nikioa sijui nini tunakosana, sasa niko peke yangu.
Yaani mlifanyana.
Hivi na
Hebu kuja kiasi nisaidie hapa.
Ngoja nakuja.
sawa sawa.
Wacha nisikie ananiambia. Kaa tu hapo nakuja. Yes, Mario.
Kuja karibu karibu.
Nini mbaya?
Sasa nimekuja hapa mume wangu, sikufurahia vile umesema hapo hivyo ati mambo ya huyo kazini yako.
Nini itakufurahisha?
Sasa si unajua vile nani wanakuanga, vijana wanakuanga.
Huyu usikuwe na shida. Huyo ni kazini yangu, ni ndugu yangu.
Ni kazini yako lakini hujui kenye ako nayo kwa Nimeona vile ameniangalia hivi, mimi sitaki kazini yangu.
Hapana. Huwa ako hivyo. Lakini mimi nakwambia hivi, zile shida ako nazo, unasikia hata amewacha gari hapa kwa center. Zile shida ako nazo ni shida yenyewe, ni shida kubwa. Na mimi kama kazini yake, unaona mimi amechagua tu akuje kwangu, tumsaidie tafadhali.
Sasa nitakuwa nikimpelekea maji kwa bafu, ninampikia kama yeye amekuwa mume wangu.
Hapana. Mambo ya kumpelekea maji kwa bafu, kumpikia, unapika zenye, anakula zenye tunakula. Kama si yuko, anaenda anajipanga kivyake. Asianze kukucontrol ati umfulie nguo, hapana. Atajipanga. Furthermore, yeye ametoka tao. Anaweza enda na anunue manguo mpaka siku ile atakaa. Yeye ni mtu anajua kujichunga. Hiyo isikupee wasiwasi. Sawa sawa.
Lakini sijaridhika.
Sikia, sikia Mari. Sitaki kuwe na wasiwasi wowote. In fact, kama kuna mwenye anafaa kuwa na wasiwasi ni mimi. Lakini ukiona sina wasiwasi, hata usikuwe na wasiwasi. Sawa sawa. Usikuwe na wasiwasi hata kidogo.
Sasa wewe rudi ndio asijue ati kulikuwa na kitu tulikuwa tunaongelea. Wewe rudi peke yako.
Sawa sawa. Nikakukuka alikuwa kameingia kwa shimo, ndio nilikuwa ninatoa.
Okay.
Unajua hawezi toa.
Ah, wezi. Sawa sasa.
Marion. Marion. Sasa mimi naenda tao.
Umemaliza?
Nimemaliza. Ulikuwa umesema, tulikuwa tumesema ninunue gunia, sukari, chumvi na nini nyingine. Lazima najua unapenda lollipop.
Chocolate. Lollipop yangu na tuchipo.
Ni sawa ya 10. Chipo, ni sawa tu.
Alafu usisahau chumvi na sabuni.
Nitakuletea. Umesema nitaleta zote. Wacha kukua na wasiwasi.
Sasa si unajua utasahau ka lollipop kangu.
Nitakuletea everything. Siwezi. Siwezi. I can't forget.
Sawa.
Sasa, poa.
Bye. Take care.
Good day.
Nakupenda.
Hata mimi, si unajua tu.
Bye.
Poa.
Bye. Oh, umeamka?
Nimeamka. Na hapa kweli kuna baridi.
Huku kuna baridi kidogo. Lakini vile umezoea huko kuna joto huko kwa town huko kuna joto.
Unajua kutoka town kuja hapa ni kilomita 4.
Ni mbali, ni mbali sana.
Kuja siku nzima.
Sasa hizi kuni.
Nikusaidie?
Sasa kuja unisaidie.
Nikusaidie? Labda nitaweza.
Chunga chunga usijikate, hiyo ni ngumu ya watu wenye hawajazoea. Na unaweza. Na uko na nguvu. Lakini chunga chunga usijikate na hiyo.
Pole. Na rafiki yangu huyu Wesh ana bahati kupata mke kama wewe. He's very lucky. Ana bahati. Sijui vile alipata wewe. Unajua huyu kazini yangu tulikuwa tunasema hawezi pona. Alikuwa amekuwa mgonjwa na magonjwa ya STDs.
Wapi?
Hujui hajakwambia? Haya.
Ai.
Wesha hajakwambia kwamba alikuwa amepata syphilis?
Si.
Syphilis. Ilikuwa syphilis, baadaye gonorrhea. Yaani hajawahi kukwambia. Mpaka nashangaa wakati niliona nikaona, ai, huyu binti wa wenyewe mzuri hivi, si baadaye atakufa. Lakini usijali yenyewe kama una hakukwambia, uliza mimi ni family member, niulize.
Ai, hapana, si mgonjwa. Si mgonjwa.
Ilikuwa 205 206.
Ah, lakini hiyo ni kitambo, ashapona sasa.
Ni kitambo, lakini unajua syphilis haiponagi kabisa, kwa sababu syphilis ni kama baadaye ndio inaletaga ukimwi.
Ai.
Nasikiaga tu hivyo, lakini sijui. Sasa anyway, sijui vile tu nyinyi mlipendana, kwa sababu hakuna mtu angempenda huyu cousin yangu.
Ah, mi nampenda.
Siku hizo ndio nasema he's very lucky.
Mi nampenda sana.
Hakuna mtu angempenda. Alikuwa mtu ovyo, ovyo, ovyo. Mwanzo alikuwa anakojoa kwa kitanda akiwa hata mtu mzima.
Ai.
Yaani haujai sikia hiyo mambo. Ukienda sasa nyumbani, mama yake ni auntie yangu anaitwa Elimu.
Lakini mimi sikumkuta akikojoa.
Wewe ukija tu home, hebu muulize tu story za usani yake anaitwa.
Lakini mimi sina haja na hizo story. Sasa si mimi nilipata akiwa mzuri.
Sawa, sawa.
Yeah.
Na nikuulizeje? Kwani hamjanunua TV? Niona jana tulikaa hivyo tu, hakuna TV. Nini? Hatukuwatch hivi.
Si ndio tunaenda tu pole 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 pole.
Sina mpaka nikajiuliza afadhali ningekuja tu na TV yangu tu hapa haki.
Ah, si tunaenda tu.
Anyway, lakini utasahau tu. Ulikuwa unakaa wapi kabla hujaolewa?
Ah, nilikuwa nakaa hapo hivyo karibu na town.
Lakini inaonekana babako alikuwa mdosi mdosi hivi.
Eh, alikuwa na pesa. Alikuwa anaitwa Mr. Kamau.
Mr. Kamau.
Eh, alikuwa lecturer hapo Egerton.
Mimi namjua.
Unamjua?
Si mwenye building moja huko kwa Njeke Center hapo. Hiyo kubwa ya ghorofa tatu.
Huyo ndo babangu.
Na babako alichukuliaje wewe kuolewa hapa?
Hakuna kenye angesema kwa sababu si ni mimi ndio nilijiamulia.
Na nikuulizeje? Huyu wa wetu amevaa mahali.
Sasa hiyo tulishaongea na babangu nikamwambia asiwahi hata mwitisha mahari. Joram,
Yes, Marion.
napeleka maji kwa bafu.
Marion. Marion. Oh, Marion. Oh my God. Kwani mzee alienda wapi?
Sijui alikuwa aliniambia ameenda, sijui ni wapi aliniambia ameenda, sikumbuki.
Haya. Labda alienda kuona kademu kingine kake. Alinionyesha kademu kingine hapo tano.
Ai, hapana, hana.
Lakini hiyo ni hali ya wanaume anyway. Nimekuletea zawadi.
Hana. Aya.
Popcorn.
Asante.
Hebu kuja nikupiga.
Ah, smile, smile.
Ah, si zimetosha sasa.
Ah, moja tu nyingine hapa. Hii. Na umepull vizuri. Photo. Anyway, mimi sijui naona nitaenda Monday or Tuesday. Nilikuwa nikirudi home.
Ile shida iliisha na huko.
Kama imeisha.
Eh.
Nilipiga simu nikaambiwa hakuna follow up.
Eh.
Tena nitaenda niuze hiyo gari tu. Mwenye atakamatwa nayo basi.
Sasa kwani polisi wanaweza kufanyia nini?
Si wanakamata gari, wanaishika, ama mimi wananifunga. Na kwa nini haukuli?
Ah,
Kula Mario. Si ukule.
sawa sawa.
Kula. Ya.
Ni tamu, asante.
Ya sweet.
Na by the way, ile nini ulikuwa unaniambia ile ugonjwa ya bwanangu ni ukweli ama ulikuwa tu unacheza?
Ni kweli. Nilikwambia uliza cha mamake. Mamake wa Ilimuni, anti yangu, anajua.
Na sasa kwani ilikuwa anaweza kuwa alikuwa ametoa wapi ugonjwa?
Kipindi hicho bwanako alikuwa rubber boy. Unajua siku hizo alikuwa makanga wa namba wa Irut.
Na kwa nini mimi sikuamini?
Labda ya huamini, si umuulize ama huko kwa madrua huko utakuta mali zote.
Mimi sikuwa sijaisikia stori zake. Haki.
Na kweli. Usijali. Wewe utaenda tu ufanyiwe check up kama unayo, labda hauna. Lakini kama
Ah, mimi siwezi kuwa nayo, sijasikia nikiwa mgonjwa mahali.
inakaaga bila kujulikana sana.
Na sasa ina dawa?
Mimi sijui. Ni ugonjwa very dangerous.
Sawa.
Lakini muulize tu.
Si tuende kwanza.
Kura, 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 kura. Ama utakuuliza.
Aliniambia yeye ni ndugu yake, sasa sidhani ako na shida.
Ya kabisa, kabisa. Yeah. Au sema kama saa hizi akikufa, mimi ndiye naoa wewe.
Haya.
Lakini kuongea tu.
Sawa, labda amekuja, si tuende tukiangalianga hivyo.
Nenda basi, ngoja ngoja.
Marion. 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 Joram. Joram. Marion. Joram. Okay. Marion. Marion. Joram.
Center kidogo. Aliniambia nipeleke akanunue vitu hapo.
Okay. Otherwise umeshinda vizuri.
Vizuri tu.
Eh.
Okay.
Na wewe ulikuwa aje?
Ebu kuja nikuulize aje. Kuja tu, kuja tu, kuja tu, kuja tu.
Kuna nini?
Kuja tu. Ah, hakuna mambo mbaya. Hakuna mambo mbaya. Kuulize aje?
Mm.
Umetoka wapi?
Si tumetoka hapa kwa shopping center.
Shopping center ni hapo, unajua nimekaa hapa for how long?
Si huyu ni ndugu yako aliniambia niende nikamtembeze.
No, hatuyuko mambo na ndugu yangu. Unajua nimekaa hapa for how long nikikungoja?
Labda uliingia tu vile tulikuwa tumetoka na tumeenda tu tukatembea tu hapa kwa shopping center nikamuonyesha onyesha tukarudi.
Oh, njia ingine ilitengenezwa sasa sikuwaona mkienda.
Sasa mimi sijui hapo, lakini si ni wewe ndio uniambie ni ndugu yako ninafaa kumtreat kama vile nakutreat.
Sikiza. Oh, mimi mwaenda na mimi shopping. Ni nini hizo mmenunua kwanza? Nini alienda kukununulia ama nini ulienda kununua yenye ungenituma?
Ai bwanangu, mimi sijai kuona hivi. Na si ni wewe tu ndio na nilikuambianga tu.
Hebu sikiza. Kwa hivyo hapa mwenye anajua venye atacheza ni nani? Ni wewe ama ni yeye? Ni wewe ama ni yeye?
Ah, maliza kenye unasema basi.
Sikiza nikwambie na usiniambie nimalize. Unasikia? Eh? Be very much careful. Ni cousin yangu ndio, lakini hata mimi ninamjua kama my cousin. Sawa sawa? Sawa sawa? Sasa unaninyamazia eh? Hutaniongelesha?
Sawa, umemaliza?
Hey.
Niache.
Nimekwambia one thing eh? Sikiza.
Mimi nimekuwa mtoto wako unanipigia kelele.
Enda, enda, enda. Lakini hata hivyo, Joram, hata hivyo hata kama unaenda, ile kitu iko ni kwamba tutakumiss. Na tutakukosa, na hata ndio tulikuwa tunaongea na Marion jana. Tuone kama kuna venye tunaweza kuja kuwe, hata sisi tujue kwenye wewe huwa unakaa. Unajua ni vizuri hata tukue tukitembelea ama ni aje Marion?
So, mnaona tarehe ngapi? Simuje tu hata kama next week.
Tarehe tutakwambia tu. Tarehe ni mambo ya kukupigia simu, tena ni mambo tutapanga tu pole
Utanipigia simu.
Hapana, tungesema tarehe leo kwa sababu kupata simu ni shida huku.
pole. Kama siku gani hivi? Twende tutembee siku gani?
Next week ni mzuri.
Next week eh? Kwa
Yeah.
Kujeni next week.
hivyo tutapanga siku.
Msikae sana.
Si umetuachia namba? Tutakupigia, tutakwambia.
Mkija na soya nitawachinjia.
Hakuna wasiwasi.
Bas.
Na najua umefurahia kukaa na sisi hapa.
Nimefurahi sana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Ehe.
Sawa. Bye bye.
Haya, bye.
Na ukienda uwasalimie.
Sawa.
Haya sawa, na uwe na wakati mwema. Sawa. Eh? Na tumeamka mapema leo eh? Kwa hivyo tutafika kama time bado iko, si ndio? Na ni vizuri tuende. Haya ndio tupate, leta nikusaidie bag kubeba.
Sawa. Sawa.
Unajua na tulikuwa tumemwambia tunaenda leo, ndio najua anatungoja. Twende, usijali na mvua hii ni kawaida ya mvua ya asubuhi.
Sawa.
Tena tukifika kwa gari ama tukifika stage, nitakubaia sweta.
Sawa.
Na sasa jana venye ulipiga simu, si alisema atatungoja?
Alisema atatungoja hapo. In fact alisema hata ataorder kuku, tutapikiwa kuku huko hivyo.
Ah, hiyo obvious ni tukifika home.
Lakini sasa alisema hiyo ndo lunch.
Kwa hivyo tunaenda tupate ametuandalia poa. Alafu najua obvious atakuwa ameita.
Nimeona sio mbali sana kutoka. Tunatoa viatu eh?
Ni viatu tutuweke hapa.
Okay. Tunatoa viatu Marion.
Otherwise, safari ilikuwa nzuri tu.
Sisi tumeona ikiwa nzuri. Hata isipokuwa tu ni hiyo tu kamvua kametusumbua, kamvua ka asubuhi.
Ila mvua. Aha.
Mimi nimeona tu kukiwa kuzuri.
Lezi nisaidie.
Sawa, asante.
Haya. Marion, karibu.
Ingia tu.
Ingia kae. Welcome, welcome. This is my place. Sawa, si basi Marion kalia hapa. Wesh, songa songa tu kalia hapa kwa kiti.
Sawa sawa.
Feel free at home.
Thanks a lot.
Niwatafutie angalau chai mnywe.
Asante. Na huku kwenyu ni kusmart sana.
Mungu ametubariki.
Lakini kawaida ya maisha ya town.
Ni maisha ya town. Sawa, acha ni watafutie chai.
Sawa sawa.
Mwathani.
Umeonaje huku? Si kubaya. Anaishi town.
Unajua Marion, nao wewe ndio sawa, wewe ndio mwanamke wa hapa. For the meanwhile wakati mko hapa. Kwa hivyo hii nyama mkishamaliza chai ifanyie fanyie shughuli, sawa? Sawa. Ni nyama ni
Walete mpaka hizi, si ungetuambia tukukujie nazo kutoka huko kwa shamba. Sasa hizi mimi najua umenunua hapa na umenunua pesa nyingi.
Pesa nyingi tu.
Ungetuambia tukukujie nazo lakini ni sawa tu.
Nyama huku ni nyingi.
Haya na huku mnakatakatiwa.
Hapa anatukatakatia.
Oh.
Sasa ni kwenda tu jikoni na kupika. Marion, ukiingia hapa hiyo ni kitchen. Ingia tu fanya necessary, na mimi na wesh wako, mimi na your husband tukugoje.
Tutaziweka tu hapo alafu ndo tuje tukunywe chai.
Unaweza chai yako tutakupatia tu huko.
Nimeona huku kwenyu.
Ingia tu.
Huko ni sasa ndio jikoni.
Hapo ndio kitchen.
Naona huko
Hapa kuna bedroom, kuna bedroom nyingine hapo. Ukitoka hivi kuna choo na kuna bathroom. Nyumba za town hizi
Okay. Na nimeona huku hata maduka ziko tu hapa karibu, sio kama kwetu.
ziko hapa nje, hapa nje.
Hey, Marion.
Nimeamka.
Wewe uliamka mapema eh?
Mimi niliamka mapema.
Ndio naona karibu hata chai ikue.
Hata ishaiva.
Yes, Joram.
Wesh. Hi Mariam.
Hai.
Unaonaje huko?
Huku kuko kuzuri.
Unajua hata chai umepika
Lakini nilienda si kupata maziwa. Sasa nilipika tu hivyo bila maziwa.
Umepika chai yenye ina maziwa? Yaani
hapa tu, ukiteremka hiyo shop ya kwenye kona inauzwa maziwa. Lakini sawa tu,
Sasa sikukuwa ninajua.
unajua sisi kwetu hata huwa tu maziwa.
sawa sawa.
Maziwa ziko hapo, sisi tunapatia baba Kimani mboga yanatupatia maziwa.
Sawa sawa.
Lakini sawa tutakunywa tu.
Sawa, wacha niwapee chai.
Haya, wewe tupatie tu ikiwa hivyo. Inaitwa True Tea.
Zamani tulikuwa tunaitaga strong tea, unakumbuka tukiwa huko home? Tulikuwa tunaita strong tea.
Strong tea.
Turungi.
Ni turungi.
Na mkate ziko hapo.
Sawa.
Karibuni chai.
Mimi nataka kuwahi mapema sana.
Hata mimi nataka nikimaliza kukunywa chai niende pale kasenta niangalie angalie vile pako. Unajua hata ninaweza kuwa tunatoa vitu huko kwa shamba, saa zingine zinakuwa mingi tunaleta hapo kasenta tunauza.
Si ndio?
Hiyo ni idea.
Tutoke tu pamoja.
Tutatokanisha. Ni sawa tu.
Uende uone. Ni sehemu very very interesting hapa kwetu.
Mali utani panguze panguze tu viatu.
Sawa.
Ndio by the time inarudi tuko poa.
Lakini mimi sitaenda. Nitakaa tu, nitatulia tu kwa nyumba.
Wananiita.
Tumalize malize, najua ni yeye anakuita. Tumalize malize tu twende.
Wananiita.
Na ni kweli hakukai kunyesha.
Ai. Sawa, wewe enda, mimi nimesahau kamera.
Kwani unarudi tena?
Kamera nichukue.
Eh. Lakini si ukirudi hivi utanichukua tu pale ndio tukuje na gari.
Naenda kupiga picha. Nakuchukua, nitakuchukua.
Okay.
Nakuchukua, chukua gari, we enda, tazama tazama, nikirudi nitarudi na wewe.
Eh. Ni sawa sawa tu, hakuna wasiwasi.
Let me take the camera.
Sawa sawa.
Asante.
Haya.
Aiya, kwani umerudi?
Nimerudi. Oh, sorry. Oh, nilikuwa nisahau tu kamera, ndio nimekujia. Otherwise.
Na sasa ni ya nini hiyo?
Ama ni acha tu nimekupiga picha.
Ah, si tulipiganga ile zingine.
Hata hii mzuri tu. Acha kupiga. Hii inatoa picha nzuri. Si nikuonyeshe baadhi ya picha zake ambazo inatoaga hivi. Sikuje tu hapa uone picha.
Hawa ni kina nani sasa?
Si hii ni mimi huyu nikiwa mdogo hapa.
Ai, kwani ulikuwa he?
Yes, naona. Aha, hii ingine.
Na zinatokea smart. Zimetokea na ile nini kamera.
Hii tu kamera. By the way, hiyo kamera ya shika nilinunua 18,000 hiyo kamera unaona hapa. Ndio imetoa hata si pesa, si unaona?
Sasa hizo zote ulitoa wapi?
Si unaona? Hebu ona.
Iko smart.
Hiyo kamera. Hapa hakuna ati kamera nyingine ati studio sijui wapi. Unaona hii? Si huyu alikuwa demu. Huyu alikuwa demu wa Wesh. Nani?
Uongo.
Si uje muulize. Si hata nikiweka hii picha hapo utaona anakasirika, hawezi taka. So, hey, wewe hujui kwamba Wesh ana watoto kibao.
Kwani bwanangu, ebu weka kwanza hapo niambie. Ukaniambia alikuwa na syphilis, sijui gonorrhea. Ukarudi ukaniambia sijui ako na sijui huyu mama wa hapa neighbor.
Si wewe ulijionea na macho.
Kwani
Kwani kila kitu si wewe uliona? Na bado utajionea.
na si nilikuwa
Wewe unajua umjui. Kwani umekaa naye muda gani?
sasa ni kama miezi 6 hivi.
Only utamjua basi. Utamjua lakini kisirani.
Lakini
Sasa mimi nilikuwa najiuliza aki huyu msichana amejitupa hivi. Utapata mambo. Baadaye utakuja kuteseka. Unajua umjui? Mimi tumelewa na yeye kutoka umri wa mdogo. Namjua. My younger brother ndio wanatoshana na yeye. Kwa hivyo mimi amezaliwa nikiona mama yake anaitwa Ilimo. Mamangu ni Wandia, mama yake wa Ilimo. Na hao wawili wanafuatana. Baadaye mimi nikazaliwa, yeye ka kidogo na yeye akazaliwa. Kwa hivyo namjua in and out. Kwa hivyo hata yani nyinyi kwani mlikoti kama miezi mingapi?
ilikuwa ni kama mwezi mmoja na nusu, mwaka mmoja na nusu.
Basi haumjui. Baadaye utakuja kumjua.
Lakini marafiki zake waliniambia ni mtu mzuri sana. Na mimi sijaiona ubaya yake kutoka siku ya nini.
Basi sasa wewe utajionea na macho yako. Sasa wewe si unijionea wakiwa na hiyo mama hapo. Mambo mengi utajionea. Utajionea mengi. Lakini mimi najiuliza hata kwa nini basi usije kukaa hapa kwangu? Mimi niko peke yangu, wife wangu alienda na hatarudi. Kwa nini usija? Yaani ni nini ambacho unakiona kibaya huko? Marion, si uamue tu uje ukae hapa kwangu. Si useme. Ama basi sisi tuwe na relationship ambayo hatumuonyeshi, sawa? Marion! Marion, hebu njoo. Hebu njoo.
Ni nini na ni vile niko na movie mzuri nina watch hapo?
Njoo. Ha, utawatch.
Nini?
Mimi nakwambiaga Wesh anampendaga huyu jirani. Hebu kuja. Ona.
Barua juzi alinipatia barua nimpelekee.
Hai.
Anamtakaga sana. Na yule mama. Shauri yako. Wewe rudi. Wewe rudi kwa nyumba chana yeye. Ya just leave. Usijali, sawa? Usijali. Utampaka tu dawa.
Nitampaka Najua iko dawa ya kupaka.
Kuteguka.
One. Hii hapo pole.
Pole pole. Ah, pole pole pole.
Mtengeneze nije.
Wacha nimtengeneze.
Nilete dawa.
Mafuta iko wapi ya marobu?
Ah, pale juu, pale juu.
Nikupake. Oh, ye, aki wacha nikuangalie. Lie. Hata ndio hii. Wacha nikupake.
Mario, Mario, Mario. Najua hautaamini. I know you won't believe it. Hautaamini. Saa hizi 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 dakika hii mzee wako anafanya hivyo. Twende kwa ile room, ile.
Pole pole, pole pole.
Wacha nifanye, ninafanya pole pole.
Ah, pole pole.
Si ndio nakwambia nafanya pole pole. Pole pole. Haya, wacha basi, ngoja tuanze tena. Ngoja tuanze tena. Haya, twende pole pole. Tumesema pole pole pole. Haya. Unalia sana, ngoja. Pole pole.
Chungu, chungu.
Ngoja basi, haya, ngoja. Ngoja, haya, kaa hivyo. Kaa hivyo. Haya tena. Shikilia tu, hata ukisikia uchungu uvumilie. Haya.
Ah,
Ai, ngoja.
pole pole.
Si umesema nifanye pole pole na ninafanya, na si unaona ninafanya pole pole.
Ni chungu, chungu.
Ngoja basi. Haya, tuanze tena, tena fresh na sasa tusiwache. Si ndio mpaka usikie vizuri, sawa?
Lakini pole pole.
Haya, wacha nianze. Si ndio nimekwambia ninafanya pole pole.
Pole.
Wesh. Wesh.
Eh?
Umemaliza?
Bado. Bado. Lakini karibu nimalize.
Pole pole.
Joram. Karibu nimalize. Marion. Mambo. Mbona unalia? Mbona unalia Marion? Nini mbaya?
Usinikaribie.
Nini mbaya Nini mbaya Marion? Nini mbaya?
Mimi nimekuwa kitoto chako. Mimi nimekuwa kitoto chako. Unaenda kucheza cheza na mabibi za wenyewe, alafu mimi hapa nakupenda na roho yangu yote. Alafu unaenda kucheza na mabibi wenyewe.
Mabibi za wenyewe kina nani?
Mimi nimejisikia na masikio yangu.
Ni umesikia nini? Umesikia nini? Wapi? Saa ngapi? Saa ngapi?
Mimi si mtoto. Mimi si mtoto.
Ni nini my dear?
Juzi nikakuona na bibi ya neighbor.
Na
Leo tena. Eh? Usiniite my dear. My dear alikufa kitambo.
nini mbaya Marion?
Ulipoanza kutembea na bibi za wenyewe.
Kina nani? Nani hao? Nani amekwambia?
Hao wenye wewe unajua. Hebu niondokee.
Hebu tu. No.
Poa poa.
Umekaa.
Ai, lakini si sana.
Sawa, sasa fanya hivi. Kaburungu aka tuingie huku. Tumwachie jamaa yuko kwangu. Fanye speed tuondoke tu. Sawa.
Nimwambie ni nani?
Ah, usimwambie ni mtu, mwambie tu kaburungu aweke huko. Okay, sasa kuna shida. Halo? Halo, Kopro. Kopro. Ile mali nilikwambia ya wizi. Jamaa ananiuzia yako hapa kwangu. Plot 212 na mlango namba 6 hapo. Ile mali tulikuwa tunasema ile ya wizi iko hapo. Ananiuzia. Haya, sawa, sawa, sawa kabisa. Ah, tayari. Ah, chai iko mkubwa. Ka tayari.
Yes. Ngoja nifungue. Ingieni. Yes.
Habari ya kijana.
Nzuri sana. Kaeni tu chini, kaa tu hapa.
Sisi hatukai.
Mimi naitwa Koplo Kiprono. Ndio. Hizi vitu ni za nani? Hizi vitu zimeletwa tu hapa, niweke hapa ndani.
Niweke hapa ndani, hebu zichukue.
Zimeletwa tu sasa. Hata sijaangalia ni nini.
Usianze kufungua fungua hapa.
Nini?
Kopro tu harakisha tena.
Bwana. No.
Kijana, hebu fanya hivi.
Ni vitu tu zimeletwa. Ngoja nikwambie.
Si gonja.
Iko mtu
Hakuna mambo ya ngoja ngoja hapa.
amelete. Ngoja basi nivae viatu, nivae viatu. Viatu tu ndio ninavaa.
Enda hivyo.
Ni viatu, wacha nivae viatu munene. Lakini unajua
Haraka, si kujua
Kijana nini?
hata ndio huyu. Ndio huyu Joram.
Nini?
Joram, ongea tu nao.
Ni hizi vitu tumezipata hapa.
Ni sawa, ndio huyu.
Hapa ni kwako.
Ongea tu nao.
Huyu ni nani?
Kwangu ni hapo.
Huyu ni kazini yangu, ni ndugu yangu tu.
Lakini
Okay, nini imetendeka?
Ni hizi vitu waambie tu.
Sawa.
Hizi vitu ni za wizi.
Za wizi.
hizi wizi.
Yeah.
Ni za wizi.
Sawa, fanya hivi.
Na si umetumana ziletwe. Si umetumana.
Twende kijana, si kutumana.
Sawa, enda basi, enda nao na kufuata utatoka. Si watu wabaya, ongea tu nao.
Joram.
Si watu wabaya.
Joram.
Ongea tu nao, nakuja. Nakuja tu, nakuja nitakutoa. Nitakuja kukutoa.
Joram, sasa utafanya aje Joram?
Mimi nakufuata.
Joram, fanya hivi.
Wacha niende, nakuja na taxi.
Ni sawa, lakini fanya hivi.
Nitakutoa.
Unajua ungeongea tu nao, ungeongea tu nao.
Ah, vijana wamezoea tabia mbaya sana.
Nakuja kwa sababu ni OCS
Sasa hii ungeongea ni
Hakuna ati mambo ya sheria.
unajua
Nyamaza kijana.
nakuja.
nakuja. Ni sawa tu.
Nitakuja.
Tabika tangu jana au maaskari wanichukue? Please, kama kuna kitu ningelipenda ni vile tutarudi home, tuachane na hizi maneno. Mi maisha ya hapa hayanifurahishi.
Narudi na nani sasa?
Tunarudi na wewe Marion. Sababu mi hata kenye ilifaa nishikwe, mi hata sijui. Asubuhi si walinishika jana mchana. Asubuhi saa hizo ameniita tu akaniambia, Waweru nani? Enda nyumbani. Hata sijui kumeenda aje. Sitaki kungoja tena. Please, turudi nyumbani tuachane na hii maisha ya hapa. Turudi.
Sirudi huko mimi.
Sasa haurudi kwa nini? My dear, haurudi kwa nini? Juu hizo tu issues ndogo ndogo. Juu hizo issues tu ndogo ndogo.
Sirudi, nimesema sirudi. Kwanza sijui bibi ya sijui kwanza ni huyu neighbor. Si ndio? Bibi yake niliwaona hapa hivi, sijui mlikuwa mnafanya nini, mlikuwa mnafanya hapa.
Neiba amefanya nini? Siku gani hiyo? Siku gani?
Hata hujui sasa.
Unajua sijui kwa sababu hakuna kitu mimi najua kuhusu huyu neiba. Hakuna.
Huko umesimama na yeye hapa. Sijui mlikuwa mna sijui ni jiko mlikuwa mna, sijui hata nini mlikuwa mnafanya.
Alikuwa anaanika, alikuwa anapepeta jiko. Na mimi ndio tu nilikuwa nimetoka, nilikuwa naingia kwa nyumba, akaanza kuniuliza mambo ya huko Uishagi kuko aje. Sasa ningekataa kuongea naye.
Kwani mnajuana?
Hatujuani, ni kama tu ni venye ni jirani ya kazini yangu Waweru. Hakuna kitu tunaongea, tulikuwa tunaongea maana, kwani ulituona?
Si ndio? Macho yangu mimi haina pazia.
Basi kama okay, sikia nikwambie ukweli.
Haya, sijui ilikuwa msichana ama sijui nini. Nini mlikuwa mnafanya kwa nyumba huko? Si niliwasikia. Sijui kumwambia sijui pole pole, sijui nini ilikuwa hapo.
Si huyu alianguka hapa nje tukiwa tunakuja na Joram. Akaanguka akateguka. Vile aliteguka Joram akaenda kulete sijui roba ama alienda kulete nini. Mimi nikabaki nikimsugua mguu. Na unajua aliteguka vibaya sababu hii joint yote ni karibu lirudi hivi.
Umekuwa Red Cross.
Wacha kuongea hivyo my Marion, please wacha kuongea hivyo. Si ati ni Red Cross. First aid lazima upee mtu. Hata kuna wakati mimi wanaumia pengine nakatwa kidole na jembe, si wewe unanifunga? Kwani wewe ni Red Cross hata wewe? Si lazima usaidie mtu. Mimi siku hiyo huyo madam hata kwa yes, sijakata.
Wewe ni bwanangu, lakini huyo ni nani kwako?
Alikuwa just another person mwenye mtu anaweza saidia, mwenye anaweza jitolea kusaidia. There was no big deal. Nilimpaka mafuta, joint ikarudi vizuri, nikarudi kwa nyumba. No big deal. Kama ulisikia anything, it did not mean anything. Nothing was there. Mi hakuna mtu ninajua. Usinichukulie makosa. Wacha hizi vitu zote please, tumalize turudi nyumbani.
Sasa na hizo vitu zenye zilifanya uchukuliwe na polisi zilikuwa nini? Na ulitoa wapi?
Kwanza kitu fani, hizo vitu hata polisi huko ndani hata hawakufungua. Tukiwa kwa nyumba hawakufungua. Mimi hakuna kitu waliniambia, walinipeleka mbio. Ukijua kwanza vile nimechapa, hebu angalia hata vile nimechafuka, vile nimegonga gongo huku. Mimi hata sijui. Asubuhi imefika wameniambia Waweru toka enda. Sasa nashindwa natoka naenda, hawajaniambia anything. Mimi hata sijui kumeenda aje nikatoka. Mimi I don't know anything. Hata siwezi kukwambia nini zilikuwa hapo ndani, Marion. Mi maisha hapa imenichokesha. Turudi tu kwetu. Twende kwa nyumba, tuongee story, turudi ocha, please.
Najua hii ni mara ya mwisho mimi nasamehe juu ya kufanya vitu kama hizo.
Na nitafurahi sana ukinisamehe na tuanze afresh.
Unasikia?
Aki, turudi tu nyumbani. Twende kwa nyumba, hata uniwekee hata maji ya kuoga. Please, hata uniwekee tu maji ya kuoga. Sawa Marion? Na usijali. No.
Wewe lala tu.
Kwani ilikuwa imeanguka?
Ilikuwa imeanguka hii.
Nikausingizi tu kale kadogo.
Okay.
Otherwise.
Hakuna shida. Nikuletee chai?
Niletee tu kama iko. Kwanza napenda moto kabisa.
Sawa.
Niletee tu. Jora. Kama ni baridi.
Nakuletea chai.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Marion alienda tao.
Nakuja. Sawa. Utakula na mandazi?
Lete tu hata mandazi.
Sawa sawa. Najua Marion hayuko. Sasa
Unajua ni vizuri hata akitembea tembea ana unajua akitembea tembea ni vizuri at least. Na umelete mbili na nitakula tu moja.
sawa. Sawa, kula moja tu. Sawa.
Na wewe ukunywi?
Na kunywa yangu iko hapa.
Si ukuje tu tukunyie hapa?
Sawa sawa sawa.
Sawa.
Ewe kunywa basi.
Okay.
Endelea.
Sawa.
Kunywa yako. Basi.
Kwa hivyo una kazi nyingine unafanya huko?
Kazi dogo.
Sawa.
Ewe kunywa.
Unajua hata jana vile nilienda nikaona ule jamaa uliniambia, Joram, nakwambia hata jana vile nilienda nikaona ule jamaa tukaongea story ya viazi, niliona inaweza kuwa vizuri.
Inaweza kuwa
Sababu itakuwa nampelekea na ananitumia pesa. Akikuja kuchukua nauza. Hata cha nisikule mandazi sana. Ndio nilikuwa nakwambia kama naweza muona hata niorganizie deal ya nyanya. Niliona hao mama wanauzaga hapo nyanya sana. Especially jioni.
Na.
Itasaidia hata Marion. Sababu hiyo pesa itakuwa ni yake.
Itamsaidia sana.
Mimi nalima kwa shamba, na yeye anapeana order.
Na sasa kwa sababu hujaoa Marion kwa harusi, haujaandika will, yaani kama kitu kama ukikufa mnaweza mwachia mali.
Wili ya nini? Marion.
Tuseme
Marion nimempenda na roho moja. Hata yeye anajua hizo vitu zote zenye ziko huko nyumbani, shamba, kila kitu ni yake. Hata anajua. Everything ni yake. Nilimpenda na roho moja. Tuko
umemwambia bahari hata title deed umeweka.
unajua bibi haumfichi anything.
Ah, sawa. Ni sawa.
Unamwambia
Maliza chai basi. Asante.
na kuku wengine.
Chai.
Lakini wacha tutakunywa tu saa zingine.
Baadaye.
Mimi nakuwaga nimeambia Marion kila kitu.
Sawa.
Sasa mimi nitaenda town. Si ndio nimekwambia twende tumalize hiyo deal. Ama sijui nipumzike kidogo.
Hebu mzika hapo. Mimi nakuja.
Okay. Sawa sawa tu.
Pumzika hapo.
Sawa, hakuna wasiwasi.
One.
Hujafika saa hizi na vile ni late na Wesha kwa wapi? Hmm? Nini imeendelea? Anakuuliza unafanya nini kwa hospitali saa hii? Ako wapi Wesh? Ati? Ati? Ai, ai, ai. Mungu wangu. Wesh, Wesh. Ai, ai, haiwezi kuwa ukweli. Uongo, uongo. Ai. Wesh. Ai.
And life continues. Sasa kama alikufa, sasa unaweza fanya nini? Unajua ni wakora walimuua. Sisi hatuwezi sema kitu. Lakini
Sasa lakini aliuliwa aje?
sasa unaweza kuquestion Mungu. Hao ni mambo ya Mungu.
Lakini mimi sijaielewa.
Mimi nilikwambia kwamba alipiga tu maduru maduru zake kwenda kuangalia, ashaibiwa pesa na amepigwa na wakora. Kumfikisha hospitali akakufa. So it happened just like that. Anyway, tusahau hayo. Sasa sisi tuendelee. Kama ni ile shamba sasa tuende tuangalie, tuvune, tuje tuendelee na maisha mimi na wewe.
Na sasa hizo title deeds nani anakuwa nazo?
Hayo sijali. Just don't mind.
Uko sure tutazipata hii, tutapata hiyo shamba?
Tutapata. Tutapata. Wewe usijali. Unajua vile nitafanya? Ah, pesa ni mvuja mlima. Money can do anything. Nitafanya mambo. Na ndio huyu.
Nani?
Si Wesh. My cousin, unafanya nini hapa? Na ndio huyu.
Nani?
Ndio huyu.
Nani? Unasema nani? Mimi sioni mtu.
Huyu Wesh hapa.
Nani? Sasa Mama Joram. Ni nini sasa? Mimi sioni kitu. Unaona nini? Joram.
Mario.
Nini?
Si ndio huyu?
Nani?
Huyu?
Relax. Hakuna mtu pale.
Humuoni anacheka yule. Yule.
Yule anacheka pale.
Hakuna kitu. Wapi? Kuna mtu Joram.
Huyu na t-shirt huyu.
Ngoja niende niguse uone hakuna mtu. Joram mama, hakuna mtu. Ai. Joram. Hakuna, ona hata ninashika, hakuna mtu. Joram. Hakuna. Hakuna.
Sawa basi. Kuja.
Hakuna. Hakuna. Hakuna mtu. Hakuna mtu. Umeona nini? Joram!
Ni ya nini? Mario, ni ya nini? Ya nini? Ni ya nini? Ni ya nini sasa? Eh? Marion. Sasa ni nini? Ni kitu gani nini?
Kazi yangu alisema anaona vitu wako huku kwa msitu. Harakisha, harakisha, harakisha sasa.
Wapi?
Sasa, harakisha, haki, haki. Harakisha. Oi, sasa. Anaona vitu kwa
Joram. Joram. Hapana, kaa chini tuongee. Songe hivi tuongee. Kaa vizuri tuongee Joram. Kaa vizuri tuongee. Mimi mambo yako na wewe itaisha siku ile utasema ukweli. Unajua kenye ulifanya na unajua kenye ulifanya ni makosa. Mimi nitakuondokea na nitawachana na wewe ukisema ukweli kenye ulinifanyia. Unaona? Angalia, angalia hapa. Si uangalie. Angalia kile ulinifanyia. Angalia kwenye ulinidunga. Ona yote yenye ulinifanyia. Tutawachana na wewe kama utasema ukweli. Si Utasema.
Amekuaje? Nini?
Maria ndio huyu. Huyu hapa ameketi hapa.
Unaona nini? Unaona nini? Unaona akifanya nini?
Huyu hapa.
Alianza na maisha. Alianza kujinyonga na maisha.
Na ndio huyu, na ndio huyu.
Alianza kusema sijui anaona kazini yake.
Pastor, ndio huyu. My cousin huyu.
Unamuona wapi? Hapo.
Wesh, huyu amekalia hapo. Ndio huyu.
Na
Ndio huyu hapa. Si ndio huyu.
Sasa naona pastor anakuja.
Ndio huyu.
Mwambie ukweli.
Si ndio huyu.
Mwambie tu kila kitu.
Huyu.
Unasema anafanya nini? Unamuona wapi?
Huyu hapa.
Wapi? Unamuona akifanya nini huko? Anafanya nini?
Mfukuze, mfukuze.
Nini?
Ndio huyu.
Hapa wapi?
Ndio huyu hapa.
Unasema ako wapi?
Amekalia hapa.
Wapi? Hapa hakuna mtu, hapa hakuna kitu mimi hakuna mtu mimi naona hapa.
Na ndio huyu na damu damu.
Wapi? Unasema hapa hakuna mtu, hapa hakuna kitu mimi
Ndio huyo.
wapi Jora? Mbona anakanyaga?
naona, hakuna mtu hapa. Hakuna mtu hapa. Hakuna kitu mimi naona hapa. Na unasema
Ndio huyu.
Jora, tuelewane. Sema ukweli.
Ni nini Jora?
unasema
Unasema ukweli, waambie
Jora ni kazini
kitu
ukweli vile kunaenda.
yake.
unaona nini?
Ndio
Nini unaona?
Anasema anaona kazini yake mwenye alikufa.
tuachane na wewe. Nitakuacha kama utuambie ukweli.
Wakati mlikuwa huko.
Sema, sema.
Tukiwa nyumbani alikufa, sasa anasema anamuona.
Sema. Sema tu.
Hiyo kwa hivyo huyo ni kazi yake anasema anaona.
Sio ni pastor. By the way, naona hata
Na
Aha.
Marion hapa alikuwa mzuri.
amekufa.
Ehe. Kwa hivyo sasa
Umemchukua.
Sasa na mimi simuoni, anasema anamuona.
Marion na vile nilikuwa nimempenda.
Ehe.
Sema ukweli.
Sasa ndiye anasema anaona.
Uliniondolea tu Marion hivyo
Ehe.
Ndio maana
tu.
Na unamuona?
nimemfunga hivyo kwa sababu anakimbia.
Angalia Marion.
Ehe.
Ulikuwa
Alafu
Eh. Sasa mmetoka huko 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 mnaniambia.
unataka kubaki, angalia.
amekimbia kutoka kwa nyumba, alikufa.
Hawezi kunisikia hata nikiongea.
Ehe.
Si hata nimuite Marion.
Sasa hiyo kazi yake ndio anasikia anasema.
Marion, my love. My love.
Anasema ati anamsikia akiongea alikufa.
Honey.
Ehe. Na wewe muoni, wewe hakuna kitu
Honey.
Mimi simuoni,
unaona.
Lakini ujue nakupenda tu Marion.
alikufa.
Ehe.
Bado nakupenda.
Kuna kitu kilikuwa imeendelea huko wakati alikuwa anakufa, alikufa kwa nini?
Marion, bado nakupenda.
Mimi sijui alikufa tu hivyo.
Sababu gani akafa?
Hakuna mwenye
Kifo tu ya kawaida.
Marion, wacha kulia.
sijui, hakuna
Unaona hata hawezi kunisikia.
Eh, hebu alikufa wakati alikojeka ama kitu gani kilikuwa kimeendelea?
Unaona hawezi kunisikia? Marion, wacha kulia.
hakuna mwenye anajua vile alikufa.
Marion. My Marion.
Ehe.
Jora, sema ukweli.
Kwa hivyo sasa uliona nyinyi hamko
Wewe sema vile nakwambia nini wewe?
Nitasema, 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 nitasema.
Hebu ongea, ongea haraka. Hebu sema saizi.
ni kitu gani nini? Sasa mna
Sema, hebu ambia Marion.
Nitawaambia, nawaambia.
Ambia Marion.
hebu sema ni nini?
Sema haraka.
Eh?
Mimi ndio niliua huyu Wesh.
Sema, sema vile uliniua. Sema vile uliniua.
Nimkata na kisu kwa kichwa.
Sasa calm down, calm down, calm down, calm down, calm down. Hey, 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 hey. Pole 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 pole. Sasa hiyo baba hata ni mzuri imedhihirika. Sasa suluhu itapatikana kwa sababu sasa hebu kidogo. Sasa suluhu itapatikana sababu sasa tumepata the answer, the real answer. Hata prayer itakuwa very simple. Tutaomba sasa, hata maombi itakuwa rahisi sana sana sana. Suluhu imepatikana sasa. Hebu calm down, calm down, calm down, calm down. Sasa suluhu itapatikana kwa sababu sasa tumesikia vile mambo iliendelea na nimeona hata hiyo nguvu ambayo imemfuga itafunguka sasa wakati tutaomba, kwa sababu there is power in confession, na kwa sababu amekiri sasa mambo itakuwa rahisi sana. Hebu kidogo kidogo, ngoja, sababu hata kabla ya mambo yote lakini kwanza tumsikie.
Ako wapi? Ako wapi?
Hakuna mtu hapa sasa, maana hakuna mwanya.
Ameenda wapi? Ameenda wapi?
Sasa tukufugie sasa mzuri. Baada ya kufugia sasa tukufugie kwa maombi.
Mwanangu.
Hakuna kitu ambayo haitafanyika.
Ameenda.
Sasa unamjua huyo ambaye unasema? Unauliza huyo ambaye mmeongea naye unamjua?
Si ni my cousin.
Ehe. What happened? Kitu gani kilifanyika?
Naitwa Wesh. Nilimuua.
Sasa unajua wakati umetubu kuna nguvu katika kutubu, na mtu akitubu dhambi zake, sasa hata healing inapatikana kwa haraka. Sasa ndio ninataka uniambie vile ilifanyika na kwa sababu gani ukamuua.
Nilikuwa nampenda mke wake nikamuua.
Ehe.
Nilimgonga na rungu na nikamkata na kisu.
Wapi ulimuulia wapi? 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 Ni wapi huko?
Huko nyumbani.
Ehe. Na hakuna mtu mwingine yote ambaye alijua ama aliona.
Ilisemekana ni wakora, baadaye tukamzika.
Sasa wewe ndio unaona wakati tuko hapa. Ndio ulikuwa unaona.
Ameenda, ameenda.
Ehe. Hapana, hakuna sasa hayuko. Sasa kwa hivyo wewe ndio ulimuua.
Ni mimi?
Ukafanya mauaji. Ehe, kwa sababu ya bibi yake. Sasa kile kitu ambacho tunafanya sasa, ehe, wewe kwa sababu sasa umeona ya kwamba ni makosa ulifanya, unataka kutubu Ama kwa sababu sasa umekiri, ukitubu, si sasa mambo itakuwa mzuri.
Ni mke wake.
Unaona ni vizuri utubu. Sasa kama umetubu, ni kuomba tutaomba. Baada ya kukuombea, hiyo maneno yote itakwisha na roho yako itarudi vizuri. Sawa. Yeah. Kwa hivyo sasa hebu karibia kidogo, karibia kidogo. Mungu Jehova, nimekuja mbele zako wakati huu. Nimesikia vile huyu mtu wako ametubu, kwa sababu hakuna dhambi yote ambayo huwezi samehea. Na huyu mtu ambaye sasa tumemuombea wakati huu ni kwa sababu ya yale mambo yote ambayo ametubu, na yale yote mauaji ambayo alifanya, na shida zile zote ambazo alileta zote Bwana, kwa sababu zinamfuata na kuna maroho yanamfuata, ninakemea na ninayafunga yote katika jina la Yesu. Nakemea kila nguvu na kila aina ya pepo, kila aina ya shetani, naikemea na ninaifunga na mfungua kuanzia siku ya leo kuendelea mbele, asije akaona mambo yoyote ambayo yanamdhuru na ambayo yanamsumbua, na kuanzia siku ya leo kuendelea mbele akaweze kukaa akiwa na amani na akaweze kuwa kiumbe kipya. Sasa simama. Sasa umesamehewa dhambi zako kwa sababu umetubu. Kwa sababu ya kutubu, hiyo mambo yote sasa imemalizika.